Naam, kumekucha, kumekucha, kumekucha.
Get the fucking gun away!
Jeshi la Urusi limepata kuwakamata wanaanga ambao walitumwa na vikosi vya Ukraine katika kutekeleza mashambulizi kwa kutumia helikopta katika eneo la Bakhmut, na wanajeshi hao wamepata kupatikana kama ambavyo unapata kuona kwenye video hii, na hii ni wazi ya kwamba vikosi hivi vya Urusi vilitungua ndege hii na moja kwa moja wanaanga hawa wakapata kuanguka, na hapa wanakamatwa na kupelekwa sehemu husika na kwenda kujibu mashtaka yanayowakabili. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara ya kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja ikakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, nikiendelea kukuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine, basi ni kwamba vikosi vya Wagner PMC vimeweza kutungua ndege mbalimbali za Ukraine, na kama unapata kuona hapa, hii ni moja kati ya ndege ambazo zimeripuliwa na vikosi vya Wagner PMC, na ndege ambayo ilikuwa imetumwa na vikosi vya Ukraine ama niseme serikali ya Kiev, basi imepata kutunguliwa na wanajeshi wake wamepata kukamatwa kama ambavyo unapata kuona hapa. Basi wanajeshi wa Wagner PMC ambao wameonekana kuwa na hasira kali dhidi yao, basi wamepata kuwakamata, lakini huyu mmoja ameonekana pia akitaka kumsaidia mwenzie ambaye amejeruhiwa vibaya kutokana na mashambulizi hayo ama ajali ambayo imetokana na mashambulizi ya vikosi vya Wagner PMC. Basi imesababisha mmojawapo huyu kuonekana amezimia ama niseme amekufa kulingana na namna ambavyo tunapata kumuona hapa. Naam, lakini pia vikosi vya Urusi vimeendelea kudhibiti vema mashambulizi mbalimbali ambayo yanaanzishwa na vikosi vya Ukraine, na mara kwa mara serikali ya Kiev imeendelea kupanga njama za kushambulia eneo la Bakhmut. Basi hichi ambacho tunapata kukiona hapa ni moja kati ya matokeo ya mashambulizi ya vikosi vya Wagner PMC katika uwanja wa kivita huko katika eneo la Bakhmut. Naam, kwingineko ni kwamba mashambulizi mbalimbali yamezidi kukithiri katika eneo la Bakhmut kutokana na namna ambavyo vikosi na serikali ya Kiev imeendelea kupanga njama za kigaidi katika kushambulia eneo hili. Basi mara kwa mara wameendelea kudhibitiwa na vikosi vya Wagner PMC ambao vimeendelea kudhibiti eneo hilo vikamilifu kabisa. Basi hii inapelekea vikosi vya Ukraine kupata tabu zaidi katika uwanja wa kivita. Naam, serikali ya Urusi imeendelea kukabiliana vema kabisa na mamluki wa NATO kwa kushirikiana na Ukraine kutokana kwamba mashambulizi ambayo yanaendelea kusogea katika maeneo mbalimbali ya Urusi basi yanakuwa yanafanyika na mamluki wa NATO ambao mara kwa mara tumeona serikali zao ziendelea kuwatuma ili waendelee kuisaidia Ukraine katika kupambana na Urusi, na malengo haswa ikiwa ni kutoa maeneo mbalimbali ambayo yamepata kunyakuliwa na vikosi vya Urusi. Lakini wameendelea kukutana na pingamizi zito kutokana na mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi, hususan kikosi cha Wagner PMC ambacho mara kwa mara kimeendelea kuchukua udhibiti wa maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine. Vita vya Urusi na Ukraine bado vimezidi kupamba moto huko nchini Ukraine kutokana na namna ambavyo mataifa magharibi pia yanaendelea kupeleka silaha pale nchini Ukraine, lakini pia tunashuhudia vikosi vya Urusi vikiendelea kushambulia silaha mbalimbali za NATO ambazo zinaendelea kupelekwa pale nchini Ukraine, na wao wanaozituma wakitegemea kwamba silaha hizo zitaleta tija katika uwanja wa kivita. Lakini pia tupata kuona Ulaya ama niseme Marekani wamepata kutuma helikopta ambazo pia walijigamba kwamba zitaweza kuisaidia Ukraine. Basi na hizi baadhi ya helikopta zilizoripuliwa basi ni helikopta ambazo zilitumwa na mataifa magharibi. Basi hivi sasa Ukraine imeendelea kupoteza silaha mbalimbali za Ulaya, na hii inapelekea mzozo uzidi kuwa mkubwa kutokana kwamba Ulaya Pia haikomi kupeleka silaha pale nchini Ukraine. Naam, na kwingineko ni kwamba huko Donbas basi vikosi vya Urusi vimeendelea kushambuliana na vikosi vya Ukraine mara kwa mara, lakini pia vikosi vya Ukraine vimeendelea kushindwa na kupigwa vibaya mno kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi vinaendelea kudhibiti vema maeneo ya huko Donbas. Lakini pia huko Kherson mashambulizi mbalimbali pia yameendelea kukithiri huko ambako pia tumepata kuona magari mbalimbali ya kivita ya Kiukraine yameendelea kushambuliwa, lakini pia ndege mbalimbali za Kiukraine zimeendelea kupigwa na mifumo ya kurusha makombora aina ya hypersonic imeendelea kuripuliwa na drones aina ya kamikaze ambazo zimeendelea kushughulika vema na silaha za NATO mpaka hivi sasa. Basi kipigo kinaendelea na kipondo kinazidi katika uwanja wa kivita huko katika eneo la Kherson ambako pia kumeendelea kuwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutokana na mashambulizi yanayopangwa na serikali ya Kiev, basi yameendelea kugundulika na kuzimwa, na hii inapelekea Urusi kuendelea kupata ushindi mkubwa katika maeneo hayo, lakini pia Ukraine kuendelea kupata kipigo cha kutisha na huku wakiendelea kupoteza silaha za NATO, na hii ikiwa ni moja kati ya mashambulizi makali ambayo yanaendelea kufanywa na vikosi vya Urusi katika taifa la Ukraine huko Kherson, ambako pia mara kwa mara tumeona Urusi ikizidi kunyakua vijiji mbalimbali katika maeneo hayo, lakini pia changamoto kubwa ya wanajeshi wa Ukraine ambao wameendelea kuchimba mahandaki na moja kwa moja kutumia mahandaki hayo katika kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Urusi, basi wameendelea kujikuta wakitekwa na wanajeshi wa Urusi ambao wameendelea kuchunguza maeneo mbalimbali huko kwa kutumia drones ambazo zimeendelea kutoa taarifa za kiintelijensia kulingana na namna ambavyo vikosi vya Ukraine vimeendelea kuvizia maeneo mbalimbali ya Urusi ili wafanye mashambulizi. Basi mashambulizi hayo yameendelea kudhimwa na vikosi vya Urusi.
You. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.